Jezi ya watani?
Tukutane sokoni.
Umeiona jezi ya watani?
Nasema tukutane sokoni.
Umeona vibe la jana watani walivyojaza pale makao makuu kununua jezi?
Tukutane sokoni.
Umeiona?
Tukutane sokoni.
Umeiona lakini semaji?
Ndio nakwambiaje, tukutane sokoni.
Kwanza wewe mwenyewe umeiona uzi, umeuona wa watani?
Tukutane sokoni.
Lakini umeuona.
Ubaya ubwela.
Eh?
Lakini umeuona.
Tukutane sokoni.
Kuna moja imeweka 5-1.
Ndio tukutane sokoni. Yaani baada yote hayo sasa tukutane kwenye kununua
Sokoni.
Ila umeuona.
jezi.
Soko litaamua.
Soko litaamua.
Mi wewe tu umeuona, hilo tu umeuona.
Wewe tukutane sokoni. Tukutane sasa sokoni ndo tutajua nimeona sijaona. Nani ameuza pisi nyingi tukutane.
Ulivyouangalia wa Sunderland na ule ambao ametengeneza sheria ngoi vipi?
Wewe tukutane sokoni.
Semaji, ni kweli Simba Day itacheza na APR ya Rwanda?
Yes, tunacheza na APR na tayari tumetangaza hili. Na wana Simba hawanunui jezi moja moja, wananunua jezi zote tatu kwa wakati mmoja. Yaani mwana Simba akienda dukani anachukua blue, anachukua nyekundu, anachukua na nyeupe. Na sasa hivi wanachukua na ubaya ubwela. Kwa hiyo kwenye eneo hili wana Simba hatunaga mpinzani kwenye manunuzi ya jezi.
Semaji, watani wamezindua jezi na wanasema jezi yao imekuja kufunika kabisa jezi yenu. Umeiona jezi ya watani?
Tukutane sokoni.
Umeiona jezi ya watani?
Nasema tukutane sokoni.
Umeona vibe la jana watani walivyojaza pale makao makuu kununua jezi?
Tukutane sokoni.
Umeiona?
Tukutane sokoni.
Umeiona lakini semaji?
Ndio nakwambiaje, tukutane sokoni.
Kwanza wewe mwenyewe umeiona uzi, umeuona wa watani?
Tukutane sokoni.
Lakini umeuona.
Ubaya ubwela.
Eh?
Lakini umeuona.
Tukutane sokoni.
Kuna moja imeweka 5-1.
Ndio tukutane sokoni. Yaani baada yote hayo sasa tukutane kwenye kununua
Sokoni.
Ila umeuona.
jezi.
Soko litaamua.
Soko litaamua.
Mi wewe tu umeuona, hilo tu umeuona.
Wewe tukutane sokoni. Tukutane sasa sokoni ndo tutajua nimeona sijaona. Nani ameuza pisi nyingi tukutane.
Ulivyouangalia wa Sunderland na ule ambao ametengeneza sheria ngoi vipi?
Wewe tukutane sokoni.
Semaji, ni kweli Simba Day itacheza na APR ya Rwanda?
Yes, tunacheza na APR na tayari tumetangaza hili tangu tukiwa pale Dodoma, Morogoro kwenye uzinduzi wa wiki ya Simba. Na APR wako hapa nchini tangu wamemaliza michuano ya CECAFA hawajaondoka, wakisubiri Simba Day.
Sawa, shukrani semaji.
Asante sana.
Na nini unakiona wewe kama mmoja kati ya management ya klabu ya Simba?
Kikweli tunayo furaha kubwa sana kuona tukianzisha jambo linakuwa zuri, tukiwaita watu, watu wanakuja. Kusema kweli tunayo faraja kubwa sana kuona kila tunachokifanya kinakuwa kina impact ama kina athari ya moja kwa moja na jamii yetu. Lengo la bonanza hili ni kuwakutanisha wanasimba pamoja, kuwafanya wanasimba wawe wana umoja. Ukiangalia hapo matawi wanacheza wenyewe kwa wenyewe, wanatengeneza mshikamano, wanatengeneza urafiki. Kusema kweli ni jambo kubwa sana. Ukiliangalia kwa jicho la juu juu huwezi kuliona hili, lakini ukitulia ukaangalia, kwa mfano unaona wekundu wa Kijichi wanacheza na kamati ya roho mbaya. Ndani ya hizo mechi kunakuwa kuna matani, kunakuwa kuna hivi na hivi, kuna kufahamiana. Kusema kweli ni jambo kubwa sana, na sisi tunajivunia kama Simba kuwa na project kama hii ambayo inazaa matunda pakubwa.
Semaji, leo mtacheza mchezo wenu wa kirafiki kule Misri. Watu bado wana hamu ya kuiona Simba. Una nini la kuwaambia?
Tarehe 3 wale wote wenye hamu ya kuiona Simba waje Benjamin Mkapa, wataiona Simba kwa ubora, kwa ufasaha na kwa umakini wa hali ya juu.
Tiketi zimeshaanza kuisha, VIP A, VIP B, bado mzunguko na machungwa. Neno lako?
B bado hazijaisha, usitufukuzie wateja.
Bado.
B bado hazijaisha, lakini kasi ya manunuzi ya tiketi ni makubwa mno. Watu wananunua sana tiketi. Mipango yetu hadi kufika Jumatano tuwe tumeshamaliza tiketi. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wana Simba, anahitaji tiketi anunue sasa. Kuendelea kusubiri ni kuja kujiingiza katika wakati mgumu. Baadaye tiketi ya 5,000 Utakuja kununua shilingi 10,000. Hatu entertain walanguzi, lakini tunatoa tahadhari kwa sababu kuna mtu anaweza kanunua tiketi zake 3 4, alafu siku ya tukio akaja akauza tiketi shilingi 10,000 mpaka shilingi 15,000. Kwa kuonea huruma wana Simba, hatutaki waje wapitie kipindi hicho, wanunue sasa tiketi zao ya 10,000, anunue tiketi ya 5,000, anunue leo shilingi 5,000, ya 10,000 anunue leo shilingi 10,000. Akichelewa hapo atakuja kulanguliwa, na hatupendi kuona wana Simba wanaumizwa.
Mwitikio wa jezi semaji umekuwa mkubwa, wana Simba wananunua jezi na utaratibu umezingatiwa. Hakuna zile vurugu kama ambazo za miaka iliyopita. Sasa hivi mtu anaenda dukani anachukua jezi yake. Kuelekea Simba Day, una nini la kuambia wana Simba kuhusiana na swala la jezi?
Katika eneo ambalo wanasimba tunajivunia sana huwa ni watu kununua jezi. Wanasimba wanavaa sana jezi, wanasimba wanavaa jezi vibaya mno. Hakuna timu yoyote ambayo inaifikia Simba kwenye mauzo ya jezi. Wanasimba wananunua jezi, wananunua jezi alafu wananunua tena jezi. Na wanasimba hawanunui jezi moja moja, wananunua jezi zote tatu kwa wakati mmoja. Yaani mwanasimba akienda dukani anachukua blue, anachukua nyekundu, anachukua na nyeupe. Na sasa hivi wanachukua na ubaya ubwela. Kwa hiyo kwenye eneo hili wanasimba hatunaga mpinzani kwenye manunuzi ya jezi.
Semaji, watani wamezindua jezi na wanasema jezi yao imekuja kufunika kabisa jezi yenu. Umeiona jezi ya watani?
Tukutane sokoni.
Umeiona jezi ya watani?
Mnasema tukutane sokoni.
Umeona vibe la jana watani walivyojaza pale makao makuu kununua jezi?
Tukutane sokoni.
Umeiona?
Tukutane sokoni.
Umeiona lakini semaji?
Ndio nakwambiaje, tukutane sokoni.
Kwanza wewe mwenyewe umeiona uzi, umeuona wa watani?
Tukutane sokoni.
Lakini umeuona.
Baya ubora.
Lakini umeuona.
Tukutane sokoni.
Kuna moja imeweka 5-1.
Ndio tukutane sokoni. Yaani baada yote hayo sasa tukutane kwenye kununua
Sokoni.
Ila umeuona.
jezi.
Soko litaamua.
Soko litaamua.
Mi wewe tu umeuona, hilo tu umeuona.
Wewe tukutane sokoni. Tukutane sasa sokoni ndo tutajua nimeona sijaona. Nani ameuza pisi nyingi tukutane.
Ulivyouangalia wa Sunderland na ule ambao wametengeza sheria ngoja. Vipi?
Wewe tukutane sokoni.
Semaji, ni kweli Simba Day itacheza na APR ya Rwanda?
Yes, tunacheza na APR na tayari tumeitangaza hili.
Jezi wenzenu wamezindua jana na zimegombaniwa kweli kweli. Kwa upande wenu hatujaona mkigombania kiasi hicho.
Sisi ujue sisi jezi Simba Sports wanatoa jezi za football. Umeshaelewa? Wao wanapiga kelele sijui sanda sijui nini. Sanda kwa upande wetu sisi Waislamu ni vazi la mwisho la mtu anavaa baada ya kufariki.
Sasa mbona nyinyi mmevaa kabla mjafariki?
Tutaenda kumvisha mtu tarehe 8. Tutaenda kumvisha mtu tarehe 8.
Kwa mnamvalisha kabla hajafariki.
Yaani tukishamvesha tunamuua alafu ndo tunamvisha sanda tunamzika.
Lakini uzi wao unaonekana ni mkali.
Uzi wao ni mkali na siku zote vijora vipi, yani maua mapya huwaga anapendwa sana na wanawake mjini. Yaani kama wewe ni mwenyeji wa mji huu, yakishatoka tu vijora maua mapya, hata wakina mama ukienda Tandika wapi ukisema wanauza vijora na maua mapya, mtu anakuja kukata sara anachukua pisi 50, 70. Kwa hiyo ni stahiki yao kuuza kwa sababu vile ni vijora na vitenge. Maua mapya yakitoka siku zote lazima yauzike. Kwa hiyo wako sahihi kuuza vijora na vitenge kwa sababu wametoa maua mapya. Wewe ubunifu umeona wapi ubunifu? Kila siku unabuni kitu kile kile. Mara kwanza walivyokuwa na sisi tuna watu wakatoa viwatu watu. Mwaka uliofuata wakatoa soko la Kariakoo sokoni sijui wakatoa.
Mwaka huu mkono tano.
Sasa huu ni ubunifu. Hauna kitu, hakuna kitu kipya hapo, hakuna kitu kipya.
Si unaendeleza alipoishia. Tajiri Mo ametweet amekwambia ila mtani katika swala la jezi una dunia yako. Tajiri kapongeza, sasa kwa nini usipongeze?
Tajiri mfanya biashara, unajuaje naye kama anataka akate zile sare akauze naye vijora vile? Tajiri yeye siku zote fursa ya hela hawezi kuiacha.
Kwa hiyo Mo
Na mimi namuelewa sana. Hawezi kuacha hata senti moja. Vile vijora vinauzika kwa sokoni. Kwa maua mapya sokoni hayakai, lazima naye awasifie apate vile vijora auze. Maua yanauzika yale. Maua kwa maua na vile vitenge yanauzika. Kwa kweli vijora vikai. Wewe ukiangalia hapa asilimia kubwa utaona wanawake wanaenda huku kwenye mashughuli wamekata vile vijora.
wamekata?
Wamekata vijora vile maua mapya ya nyuma mwiko.
Wewe mwenyewe hautamani kuvaa hata uzi kama ule mmoja?
Labda siku nikiwa nimeshakata pumzi, nimekuwa maiti, ndio anaweza watu wakanivisha, lakini hivi na akili yangu timamu, labda kwanza uniue alafu ndo univishe.
Hiyo tarehe 8, hiyo tarehe kwanza siku ya Simba Day. Mmejipangaje nyinyi kama tawi la Simba la huko kwenu? Sijui ni tawi la wapi kwanza, lakini mmejipangaje kuhakikisha kwamba siku hiyo mnaujaza uwanja?
Tawi letu hili linaitwa tawi la Chui hapa Mwembe Yanga, tawi la Chui. Na mwanzo kabisa kabla wakati tunaanza kuongea nilikwambia dalili ya mvua manyunyu. Kama utakuwa na rekodi, kuna Chiko pale, kuna watu wa Simba, nenda kaangalie tiketi zimefikia asilimia ngapi ziwe sold out. Sisi tumezamiria ni ubaya ubwela msimu huu. Hakuna jambo sisi tutakuwa nyuma msimu huu. Nikudogeze tu, tunatangaza ubingwa kabla mechi 5 mapema tu. Mapema tumake huku sisi hatuna shughuli napo sana. Sisi akili yetu imebezi sana kwenye shirikisho. Kwa huku tunataka tumalizane nao mapema. Ndio maana kila nafasi moja ya mchezaji wa Simba kuna watu wawili wa maana. Kwa tunaweza wachezaji hao wakacheza mechi hii, wachezaji hao wakacheza Mapinduzi, wachezaji hao wakacheza shirikisho. Mapema sana, yani sisi mapema hadi mwezi wa 5 tu tuwe tushafunga hesabu.
Kwamba wewe huogopi
Mimi siwezi kuogopa wazee. Wazee haogopewi, mzee unamchezea.
Chama ambaye mlikuwa mnamtegemea kwa kiasi fulani, kwa ni kiasi kikubwa sana kwenye kikosi chenu, anatupa mkono.
Chama Selende Bakene alifanya nini?
Ndio maana mkamchukua tena.
Alifanya nini kule?
Ndio maana mkamchukua tena.
Radhi zake na baraka zake ziko Simba Sports, na kule kwenyewe hatofanya chochote. Lakini sasa ubaya akitoka kule sisi hatuwezi kumpokea, inakuwa wahadha. Yaani yeye atafute tu pa kwenda.
Kama Namungo, kama Dodoma Jiji.
Ukishatoka pale huko sasa ndio itakuwa size yake. Utaangalia sasa profile yake alipokuwepo mpaka kwenda Namungo JKT, huko ndio itakuwa profile yake.
Chama huyo.
Chama
Ila mnajiamini wana Simba msimu huu?
Anayetuaminisha zaidi kuna mtu anaitwa Jean Charles Ahoua, Francophonies hao. Hao watu wana balaa. Yaani usiombe ukachukua wachezaji wanaongea Kifaransa. Kwanza sio maduka, hawaongeki. Ili umuonge lazima ujue Kifaransa, hajui Kiingereza, hajui Kiswahili. Utamuongaje ili umnunue? Ili umnunue uingie darasani usome miezi 6 mingapi ujue Kifaransa. Hadi unamaliza kusoma hiyo kozi na ligi sishaisha. Ukimaliza kusoma hiyo kozi ligi ishaisha.
Ndio mnajivunia kisiku yetu hii.
Tumeondoa maduka yote, tumeondoa maduka yote, tumeleta wachezaji wana golini, mchezaji anaongea Kiarabu. Sasa utamuongaje?
Hawamuwezi.
Una lugha gani ya kuongea uongee naye? Ile defense yake mpaka namba 8, 9, 10 wanaongea Kifaransa. Utamuona nani? Kwa hiyo sisi tumejipanga, yani kila sehemu kuanzia ndani ya uwanja, nje ya uwanja, viongozi. Sisi hatuna deni na viongozi. Kilichobaki sisi viongozi wana deni na sisi, tuisupport timu yetu, na sisi tuna deni kwa wachezaji. Tunachotaka kutoka kwao na matarajio yetu kutoka kwao watudhihirishie uwanjani.
Ndio msimu huu mfano sasa. Pap, ubingwa mmekosa na mmetamba kwamba mmesajili wachezaji waliokuwa bora na watoto wadogo. Mtalipokeaje hilo na Simba?
Mbona wanakimbilia sana ubingwa mmekosa? Wewe ndo wale wale rangi za manyoka nyoka.
Mimi nakutolea mfano sababu usijiamini kupitiliza, unajua
Hakuna mfano huo, kila saa ubingwa mmekosa. Sisi tumekwambia maandalizi, kila kitu, miundombinu ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Yaani kila mtu ka play part yake. Viongozi wame play part yao. Sisi mashabiki tuna play part yetu. Wachezaji sasa hivi wako jikoni wanapikwa huko, wata play part yao. Sasa unaponiambia sisi sijui, mimi na wasiwasi na wewe. Wewe utakuwa nyuma mwiko wewe.
Kwamba
Gongoazi
mimi huyo
wewe, mimi na mashaka na wewe, maanake sasa dalili zako sio nzuri. Kila saa mtakosa, mtakosa.
kila saa
Hatukunuia kukosa sisi. Sisi hatukunuia kukosa. Timu inapoingia uwanjani, mwanafunzi anapokwenda shuleni, focus yake, na mwanafunzi ukishamuona huyu hapa tayari anasoma, anaenda tuition, anajitahidi, sijui kitu gani kitamfelisha.
damu changa zimeingia ndani ya Simba na wote mmezisapoti. Tarehe 8 hiyo mwezi wa 8 litakufa jitu.
Hazitwi damu changa. Hazitwi damu changa.
Kumbe zinaitwa
Zinaitwa vipima umri.
vipima.
Vipima umri. Vipima umri. Huku kuna Mutale, huku kuna Balua, huku kuna Chasambi, huku kuna Omari Omari, huku kuna Awa, huku kuna Kijiri. Yaani wewe utachagua sasa umri wako upimwe na nani. Sisi hatuna damu changa, tuna vipima umri.
Kila laheri.
Damu changa utazikuta Muhimbili, Amana huko Aga Khan kule kuna damu changa. Sisi pale tuna vipima umri.
Kila laheri.
Karibu sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.